Habari popote pale ulipo, naomba nianze kwa kusema asante kwa kutenga muda wako na kuungana na mimi wakati huu katika simulizi yetu hii nzuri inayojulikana kwa jina la Ndoa Iliyonitoa Machozi. Simulizi hii ni ya uhalisia na ya kweli iliyomtokea dada yetu Amanda. Karibu tuungane pamoja katika simulizi yetu hii. Na mimi msimulizi wako Yusra Said Salum. Tunaanza. Amanda alikuwa na furaha kubwa ya kuolewa na alijiona ni msichana mwenye bahati sana, maana kuna wasichana wengi wapo mitaani na hawana dalili ya kuolewa kabisa. Mume aliyempata ilikuwa ni kama bahati. Hata alipokuwa akiongea na rafiki yake mkubwa anayejulikana kama Aisha, alikuwa akisifia tu jinsi alivyopata bahati. Unajua Aisha jamani, kuna wanaume duniani wana malengo. Yaani huyu Peter ni mwanaume mwenye malengo haswa. Yaani wanaume wengine wapo wapo tu, lakini kwa huyu Peter imekuwa tofauti sana. Hapo hapo Aisha akamdakia, ila vipi kuhusu Paulo Amanda? Achana na yule konda bwana, tuongelee vitu vya maana Aisha. Mwenzio nimepata bahati kwa kweli, naona kama nimeokota dodo kwenye mwarobaini. Kweli umepata bahati Amanda, ila namshangaa mdogo wako Diana, anaonesha kutopendezewa kabisa na maamuzi yako. Yule humjui tu, ana wivu yule mdogo wangu, na ingawa ni mdogo wangu ninaipatana naye sana, ila ana wivu fulani hivi. Eti oh, mchunguze kwanza huyo mwanaume sijui nini na nini. Sasa nimchunguze mtu kasema anataka kunioa, nimchunguze nini? Nimemwambia njoo ujitambulishe nyumbani, kaja kweli. Tarehe ya harusi imepangwa, sasa nimchunguze nini hapo? Wa kuchunguzwa ni wale wanaogopa kuoa. Miaka inaenda miaka inarudi, hakuna cha ndoa wala nini. Nilikuwa na mahusiano na huyo Paulo unayemzungumzia, kanidanganya mwanzo mwisho, hamna cha ndoa wala nini, ila Mungu kaniletea Peter, nimchunguze nini jamani, alisema Amanda. Basi Aisha akamwambia, au mdogo wako naye ana hamu ya kuolewa? Ndiyo, si unajua yule mwanaume wake Baraka amedumu naye kwenye mahusiano mwaka wa 6 sasa, lakini hata nyumbani kwa kina Baraka hapafahamu, wala hawamfahamu kama kuna aina yake ya kiumbe. He? Kwani pale ninapokutana na Baraka mara nyingi sio kwao pale? Aisha alisema. Sio kwao, nasikia ni kwa ndugu zake. Ila hata hao ndugu zake hawataki kumfahamu Diana. Yaani mdogo wangu akili zake kama punguani kwa huyu Baraka wake. Wakacheka sana, kisha Aisha akaongezea, tena majina ya Baraka, waongo hao balaa, na wengi ni matapeli. Basi walicheka sana na kuagana. Ila Amanda alimpa kadi Aisha ili ampelekee rafiki yao Ana. Aisha, si unajua mimi mwari tena sitoki ndani? Kweli shoga yangu, ila usijali, nitafikisha kwa Ana. Sawa, hakuna tatizo Aisha. Kisha Aisha akatoka, ila hakuwezekana kusindikizwa na Amanda, maana ilikuwa ni wiki ya Amanda kukaa ndani na kusubiri harusi yake. Wakati Aisha anatoka ndani, akashangaa akashtuliwa na Diana. Diana ni yule mdogo wake Amanda.
Kisha Diana akamwambia Aisha, nimekusikia unamwambia Amanda kuwa Baraka wangu ni tapeli. Ehe, kakutapeli nini? Basi Aisha akajibu kwa upole, sidhani kama umenisikia vizuri tulichokuwa tunazungumzia. Nimewasikia vizuri. Mimi sio mjinga kusema. Unadhani nimekurupuka kukuuliza? Diana, tusikuze maneno tafadhali. Naomba yaishe na nisamehe bure. Basi Aisha aliondoka zake, ila bado lile swala halikufika mwisho kwa Diana. Maana alimpigia simu Baraka na kumweleza kuwa Aisha rafiki wa dada yake amemuita tapeli. Baraka naye alipanic kusikia kaitwa tapeli na alichukia sana. Kwa vile alipafahamu nyumbani kwa kina Aisha, basi Baraka alienda moja kwa moja kwa kina Aisha. Ila kabla hajafika kwa kina Aisha, alimwona Aisha njiani na akamuita. Ila Aisha hakutambua lolote kuhusu Baraka, maana aliona mambo yote yameisha na Diana. Yeye basi akasogea na kumsikiliza Baraka. Ila hafla alishtukia akipigwa mtama na kuanguka chini. Hata na mkoba wake nao ulianguka na kuangusha baadhi ya vitu. Alijaribu kuinuka ila alishtukia akipigwa tena mtama. Alijikuta tu akianza kupiga kelele. Baraka naye aliinama na kumziba mdomo kisha akamuuliza, wewe mbwa, lini nimewahi kukutapeli? Hapana Baraka, hujawahi. Mimi sikumaanisha kuwa wewe ni tapeli. Basi Baraka akamwangalia Aisha na kumbamiza kibao kimoja cha nguvu, kisha akaondoka. Kwa kweli Aisha aliinuka pale na kuanza kukimbia, maana akili yake ilikuwa kama imevurugika. Basi Baraka akaenda nyumbani kwa kina Diana kumwambia kuwa kashamkomesha Aisha. Diana naye akamjibu mpenzi wake Baraka, mpenzi wewe si mchezo kwa kweli. Yaani umemkomesha yule mwanamke, nimefurahi sana. Sidhani kama atarudia tena ujinga wake. Diana naye akaitwa na dada yake, ambapo alikabidhiwa baadhi ya kadi za kupelekea baadhi ya watu. Hizi kadi Diana zimesahaulika. Kuna watu kama watano wanatakiwa kupata hizi kadi. Basi zipeleke muda huu. Sawa dada, nazipeleka. Diana akatoka na zile kadi, ila nje alikuwa akisubiriwa na Baraka. Kwa hiyo akamuonesha zile kadi ambazo anatakiwa kuzisambaza kwa watu. Baraka naye akamwambia, hivi unajua Diana, mimi hujanipa kadi. Unamaanisha sitakiwi kuhudhuria sherehe ya dada yako? Tatizo dada, yaani hizi kadi zote alizonipa nisambaze. Wiki iliyopita hakuna kadi hata moja aliyosema ni yako. Basi kwenye hizo kadi alizokupa nipe yangu moja. He, Baraka, na hawa watu itakuwaje? Mtajua wenyewe, ila mimi lazima nipate kadi. Baraka, wamechanga hawa watu lakini. Kwani kuchanga kitu gani? Nipe kadi yangu nisepe. Ilibidi Diana atoe kadi, kisha Baraka alianza kuzikagua, ambapo kuna kadi mojawapo aliona ni ya watu wawili. Ndiyo hiyo naye akaichukua. Basi Diana akamuuliza Baraka, tena umechukua hiyo dabo jamani? Ndiyo. Sasa kwenye sherehe nitakuja vipi peke yangu? Nakuja na rafiki yangu. Sasa huyo mtu itakuwaje?
Maana lazima na yeye alipanga kuja na ndugu yake, ndiyo maana akatoa mchango wa dabo. Hivi Diana, uwepo wangu mimi na watu wengine kwenye harusi, kipi ni bora? Bora wewe Baraka. Haya, niache nifanye ninachotaka ili nije. Basi Diana hakuwa na jinsi zaidi ya kumwachia Baraka ile kadi, maana huwa hapendi kumkera Baraka kabisa. Halafu kadi zilizobaki ndiyo akawapelekea watu wengine. Sasa siku moja kabla ya harusi, mama yao na Amanda aliwaita watoto wake na kuongea nao kiufupi kuhusu ndoa. Amanda na Diana wote walitulia wakimsikiliza. Kwanza kabisa, mwanangu Amanda, asante sana kwa hichi ulichofanya, maana nilikuwa napata mawazo kadha wa kadha kuwa nisije kudhalilishwa hapa na kuletewa mtoto nyumbani. Yaani nilikuwa nawaza usije kuzalia nyumbani mwanangu Amanda, ila Mungu ni mwema na hatimaye mwanangu umepata mume. Na kuomba jambo moja mwanangu, mpende mume wako, msikilize, umuheshimu, yaani mfanye yeye kuwa ndo kila kitu katika maisha yako.